Karibu. Kwa jina naitwa Nyakirangani Nyakiriga au jina maarufu naitwa Kisaka, ni mzee wa mila. Kupitia hii baraza la wazee wa mila wilaya ya Butiama na kata ya Mukirango, kwamba Mara ndiyo chimbuko la kupambana na ukabila na udini. Wazee wa mila wa Butiama tunalaani kitendo cha ukabila. Nyerere alipambana sana na ukabila na ukanda na udini. Ni aibu sisi wazee wa mila wilaya ya Butiama hatutaki kitu kinaitwa ukabila au dini. Dini ni dini yako, ukabila ni ukabila wako. Hatufanyi mitambiko na kuja kufanya mitambiko hapa. Kwa hiyo tunalaani hivyo vitu ambavyo anapambana na ukabila, apambanaye mwenyewe. Sisi ni aibu kupambana na ukabila, unaturudisha nyuma ukanda. Mtu anasema mimi sijui ni nani, ni aibu kubwa. Kwa hiyo tunalaani hivyo vitu.
Naitwa Mzee Daudi Kisi Kagina, mwenyeji wa kata ya Kukirango, kijiji Sengu.
Tunakuwa sasa na tabia ya vijana wetu tunawaenzi mara kwa mara, wawe na
Maelezo yangu ninasema hivi, ukabila kama mimi binafsi katika kata ya Kukirango au wilaya ya Butiama tunanyanyaswa sana. We badala ya huyu Mjaluo, huyu Mjita, huyu Mzanaki, unakuta ukienda hospitali mpaka uzungumze Kijita. Ni ukabila. Na Nyerere alilani kabisa kwamba kabila letu na mkoa wa Mara ndio kitovu cha Tanzania. Jamani, sisi wazee wetu wa zamani tumeona kwamba mtusaidie hilo nchi yetu. Hakuna kitu kiliozidi rushwa pamoja na ukabila. Rushwa sijui sasa rutakuja kutolewa na Mungu. Wewe huwezi ukastakiana na tajiri. Dalili hii sio hapa Musoma tu, mkoa wa Mara. Popote uendapo, kama wewe huna uwezo wa kifedha, huna hela, huna watoto waliosoma, una heshima zako wewe haki yako, msemo wa Nyerere, haki yako inanunuliwa, wanakuuza pale, unafungwa na uende popote, huna haki, kwa sababu yule ana mfuko la hela. Rushwa Tanzania, mimi nasema kama wanisikia walipo huko Tanzania, Dar es Salaam huko, mwambie mama huyu rais wetu mtukufu kwamba angalie jina la rushwa hili.
Nyamuhanga lyoba ng'ombe nyakaribika.
Rushwa mimi naeleza mbele ya vijana mlio seti hapa.
Ororo ruguru wakuranga utakina nukina ngitana mwisho. Ndabirikira ko mwikwa lya munyarungu yakemo.
Rushwa ni adui ya haki tena sana sana, hakuna kitu kinacho mwisho tunanunuliwa hata nchi. Kanchi ketu tukizoea hivyo, hata kwako wananunua nyumba humo. Sasa hii kabila la kuleta rushwa, hata mzee wetu Mheshimiwa Rais Nyerere alisema, jamani, tungesema neno moja kama ingekuwepo watu wanafufuka. Nataja mtu amekufa. Sasa nikisema watasema labda sio kabila langu. Rais aliyekufa Magufuli angekuwa anafufuka, angefuta rushwa. Maana tulikuwa mpaka sasa tunaonewa mama. Viongozi waliokuja hapa na pamoja na mbunge na mkuu wa wilaya, haki haipo kwenye maskini, haki haipo kabisa. Kama unazungumza na tajiri, wewe kesi yako ni bure. Hata mpelekee Mheshimiwa Rais Mama Suluhu huyu aangalie sekta ya TAKUKURU, wanacheki lakini maneno yani watu humu kesi zinakuja, usipokuwa na hela una
Mimi naitwa Christopher Marwa Siagi, wengine wananiita msoma utalii.
na wote
Mimi ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Butiama.
tulio
Nimefurahi sana mliposema tunapinga ukabila. Mwalimu Nyerere alikuwa Mtanzania wa kwanza na kiongozi wetu kuanza kupinga ukabila, kupinga ukanda, kupinga udini.
hiyo buteni hana kuletei
Na akasema ukimuona mwanasiasa anatafuta nafasi kwa
milimbo yote inaonekana.
Sirenda bagurika ti mwenye mjumbe wa nani ali hai wa mkoa walio.
kigezo cha ukabila, ujue kichwani hamna kitu. Na naomba tena hii niwe recorded kabisa. Ukiona mwanasiasa anatafuta nafasi kwa kutumia dhana ya ukabila, ukanda, udini, Kichwani hamna kitu, hakuna atakachokuja kutufanyia. Nimekuwa siku zote nahubiri umoja, mshikamano, amani, upendo.
Ni kwamba hatutaki mwaka kesho mtuaibishe.
Tupendane, tufanye kazi, tushirikiane, tufanye kazi. Msingi wowote wa mafanikio ni umoja wetu, ni upendo wetu, ni amani yetu, ni mshikamano wetu.
Kubiragawa bono twakabikira ku mwana ono otakurikya mwana atakugigu.
Ndio maana hata leo hapa Mshora pamoja na hiki kinachofanyika, lakini rafiki zake wametoka kila kona.